Jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu wakati wa usiku wa manane. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, wanawezaje kuisikia sauti ya Mungu wakati wa usiku wa manane? Na wengi wameishia kutokuwa na majibu. Ukisoma Biblia utaona Mungu aliwahi kumsemesha Samueli wakati wa usiku, lakini Samueli alikuwa bado hajajua kutofautisha sauti ya Eli na sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 1 hadi wa 10, imeandikwa nukuu, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tunaanza kuona hapa Mungu alimtokea Samueli wakati wa usiku, wakati Samueli akiwa amepumzika. Mungu akaanza kumwita Samueli, lakini Samueli alikuwa hajui namna ya kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya Eli. Asilimia kubwa ya watu Mungu amekuwa akiwasemesha, lakini wao hawajui kutofautisha sauti ya Mungu na wakati wa usiku. Kuna muda Mungu anaweza akakusemesha, lakini watu wengi wamekuwa hawatambui. Leo tutakwenda kuangalia somo hili, jinsi ya kusikia sauti ya Mungu wakati wa usiku wa manane. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tuende moja kwa moja tukaangalie jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu wakati wa usiku wa manane. Namba 1. Kuwa tayari kupokea mafunuo kupitia ndoto au maono. Ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, kuwa tayari kupokea mafunuo kupitia ndoto au maono. Usiku wa manane ni lango la kinabii ambalo Mungu anaweza akalitumia kusema na wewe kwa njia ya ndoto au maono. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa nukuu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Tunaanza kuona wakati wa usiku ni lango la kinabii ambalo Mungu anaweza kulitumia kukufunulia vitu kwa njia ya ndoto au maono. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa tayari kupokea mafunuo kupitia ndoto au maono, ili Mungu aweze au ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, kuwa tayari kupokea mafunuo kupitia ndoto au maono. Lakini jambo namba 2, kuwa na uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti nyingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 27 imeandikwa nukuu, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa utambue, kuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti nyingine. Siku zote sauti ya Mungu huleta amani, pia sauti ya Mungu huwa huwa inaendana sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue, uwe na uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti nyinginezo. Watu wengi wamekuwa hawana uwezo wa kutofautisha sauti. Kuna muda Mungu anaweza akakusemesha wewe kwa kuwa haujui kutofautisha sauti ukajua sio Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na uwezo wa kutofautisha zile sauti kati sauti ya Mungu na sauti nyingine. Kuna muda shetani anaweza kusemesha wewe ukadhani ni sauti ya Mungu kwa sababu hauna uwezo wa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti nyinginezo. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, ni muhimu sana uwe na uwezo wa kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti nyinginezo. Siku zote sauti ya Mungu huwa inaendana sawasawa na neno la Mungu, lakini pia sauti ya Mungu huwa inaleta amani kwenye maisha ya mtu. Lakini jambo la tatu ambalo litakusaidia ili uweze kuisikia sauti ya Mungu kwa usahihi kabisa, ishi maisha safi na utiifu. Siku zote maisha ya dhambi hukufanya usiwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 59 na mstari wa 2 imeandikwa nukuu, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone wala hataki kusikia. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, ishi maisha ya safi na ya utiifu. Siku zote maisha ya dhambi huwa yanakutenga na yanakufanya usiwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kusikia sauti ya Mungu, hakikisha unaishi maisha safi na utiifu. Unapojiona unayo hatia, inakubidi utubu mara moja, kwa sababu hatia inaweza ikakuzuia wewe kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukijiona sehemu yote umekosea au sehemu yote umeanguka kwenye dhambi, ni muhimu sana kurudi mbele za Mungu kwa haraka na kwenda kuomba msamaha. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo litakusaidia uweze kuisikia sauti ya Mungu, basi hakikisha unaishi maisha safi na ya utakatifu. Lakini jambo la nne ambalo litakusaidia uweze kuisikia sauti ya Mungu, tengeneza tabia ya kuwa karibu na Mungu muda wote, sio wakati usiku tu wa manane. Usimwekee Mungu mipaka ya kumsikia. Jitahidi uwe karibu naye muda wote ili uweze kumsikia kirahisi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 17 imeandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kadiri utakavyotumia muda mwingi kuwa karibu na Mungu, ndivyo sauti yake utakuwa unaifahamu zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi kabisa. Hakikisha unakuwa unatengeneza tabia ya kuwa karibu na Mungu muda wote, sio tu wakati wa usiku wa manane. Hakikisha uko tayari kumsikia Mungu kwa muda wote, usimwekee Mungu mipaka. Lakini jambo la tano ambalo litakusaidia kuweza kuisikia sauti ya Mungu, tengeneza mtindo wa maisha ya kufunga na kuomba. Siku zote kufunga na kuomba huondoa kila aina ya vizuizi vinavyozuia wewe kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue. Tengeneza mtindo wa maisha ya kufunga na kuomba. Hii itakusaidia uweze kuisikia sauti ya Mungu anapokusemesha, kwa sababu maombi ya mfungo huondoa kila aina ya vizuizi ambavyo vinazuia wewe kuisikia sauti ya Mungu. Lakini jambo namba 6, mwalike Roho Mtakatifu kabla ya kulala. Muombe Roho Mtakatifu aseme au kukuamsha ikiwa anao ujumbe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26 imeandikwa nukuu, lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo muombe Roho Mtakatifu akuamshe. Kama kuna ujumbe wote kabla ya kulala, mwalike Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniamshe. Kama una ujumbe wote, ukiona kuna jambo lote, Roho Mtakatifu naomba uniamshe muda wote, Roho Mtakatifu atakuamsha. Kwa hiyo ni muhimu sana umwalike Roho Mtakatifu. Kuna muda jambo baya kwa sababu umemwalika Roho Mtakatifu, kuna muda jambo baya linaweza likataa kutokea, Roho Mtakatifu akakuamsha uombe kabla jambo hilo baya halijatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu au uweze kuisikia sauti ya Mungu, basi hakikisha unamwalika Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii. Mungu akajibu haja ya moyo wako. Nikutakie wakati mwema.